Mheshimiwa Profesa Patrick Balozi Dkt.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na nimshukuru Mungu pia kwa kuwepo leo tena na kupata fursa hii ya kuchangia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaenda mbele sana, unajua hii ndio wizara kwetu inadili na NGOs na kuna mambo ya wanaharakati ndani. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru ndugu zetu wale wa Kenya, na niliwaambia kabisa sasa hizi wanisikilize. Nilikata kidogo maana tumechat mpaka saa 9. Kwa hiyo nilikata kidogo, niko busy bungeni, lakini waombe sana, tukitoka hapo tutaendelea tena na mjadala wetu kama kawaida. Kwa wale wote tu, wale ambao wanatutukana, wale ambao wanatusifu, lakini hoja inapingwa kwa hoja. Kwa hiyo nawashauri wale rafiki zangu wale Gen Z wale ambao tumeanza mazungumzo, nikileti group la WhatsApp mniingize humo, itakuwa busy kidogo leo na kesho, kwa sababu kuna rafiki yangu mwingine Mkenya yuko hapa anataka parachichi, kwa hiyo yuko shambani, tutakuwa tunashughulika naye ili achume aje nazo huko. Kwa hiyo naomba mnipe muda. Kwa hiyo Jumamosi nitawajibu live, tutaendelea. Nyinyi wa Kenya ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, ni majirani zetu na hatuna namna ya kuwakwepa. Kwa hiyo tutaendelea. Cha msingi hoja ijibiwe kwa hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kwenye mchango wangu sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na nimeisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Nilisimama hapo mwaka jana nikaongea kuhusiana na mipango yetu jinsi ambavyo inatakiwa iwaunganishe wanaume.
Daidali hayupo
Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaongea hapa kutunga sheria kali, tutaongea hapa polisi waingilie kati, tutaongea hapa mipango yote tunayoipanga, tutainject fedha tunapotaka kuweka katika kulea maadili.
toka siku zile zile siku ya pili nimeingia bungeni,
Kama familia hazijawa strong, hili swala litatusumbua sana.
yaani alikuwa busy na hiyo mambo ma life yao manini.
Na tunapoongelea familia tunaongelea kwanza ni somo dogo tu ambalo ukienda kule shule ya msingi wanafundishwa family tree ni nini. Wanasema pale anakuwepo babu, anakuwepo bibi, anakuwepo baba, anakuwepo mama, wanakuja watoto. Kama hatutaweka msingi kwenye familia, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala la maadili litaendelea kutusumbua kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti waziri anasema kwenye bara ya 29 kwamba mmomonyoko wa maadili kwenye nchi yetu umezidi, na taarifa ya UN ameisema vizuri Mheshimiwa Tarimba, inasema kabisa kwamba vitendo vya ukatili vinaongezeka. Mheshimiwa, mimi nilisema mwaka jana kwa uchungu hapa na nikafikiri labda nimeeleweka, lakini naona mambo ni yale yale. Sasa kama we are serious tunataka kubadilisha hii jamii, na tumeshasema hii wizara ni mtambuka na kazi yake kubwa ni kujenga fikra mpya. Tunaomba nyinyi wenzetu maendeleo ya jamii, kwanza nyinyi wenyewe mbadili fikra mpya. Mwalimu Nyerere aliyesema tunajenga usawa wa kibinadamu, lakini kutokana na mambo ya mwingiliano wa dunia, kwenye ule usawa wa kibinadamu tukaja kwenye usawa wa kijinsia. Usawa wa kijinsia ni sehemu ndogo ya usawa wa binadamu. Nimejaribu kusoma hapa policy ya sera ya maendeleo ya jinsia ya kwetu, sijaona pale palipoandikwa sera ya maendeleo ya jinsia. Ukiklik unapata sera ya maendeleo ya watoto, na ukiklik ya watoto unapata sera ya maendeleo ya watoto. Kwa mkaangalia ili tuweke taarifa sahihi. Nikaenda kwenye sera ya maendeleo ya East Africa ambayo sisi tumeridhia, inasema kabisa ili tuweze kuimarisha hizi haki za binadamu, tuweze kujenga usawa, usawa wa kijinsia, kuleta maendeleo endelevu, lazima tuwahusishe wanawake na wanaume, mabinti na vijana wa kiume. Lakini Mheshimiwa Waziri, ukurasa wa 76 para ile 145, mfano kwenye taarifa yako bado inasema mkakati wa kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake, na Sehemu nyingine kwa watoto.
Mm? Nani Mama Robin alivyonenepa utamuona sasa.
Umemalizia kwa kusema lakini mpango huu mpya tulichokiongeza ni kuunganisha au kuongeza zile serikali za mikoa au wilaya ili ziweze kuwa part and parcel ya kutekeleza mpango huu.
Kanenepa. Utaona amevaa nguo fulani.
Na pia unasema pia tunaongeza wanaume na vijana wa kiume katika kutekeleza afua hizi za ukatili wa kijinsia. Hawa watakuwa mpango wa utekelezaji. Mpango wao wa kuwalinda uko wapi?
Mm.
Wa kutokomeza huo ukatili kwa wanaume uko wapi?
Wapi? Ah, mimi narekodi huku juu kwa nje.
Mimi sielewi, labda mimi ndio nayefikiria tu, sijui nini wenzangu wabunge wenzangu. Labda hivi mimi tu nafikiria kwamba katika society yetu leo wanaofanyiwa ukatili ni wanawake peke yao, wanaume hawafanyiwi. Na mimi nafahamu unapokuwa unatengeneza mpango lazima utatengeneza malengo ambayo yatafikika, yatakuwa na timeline, utayawekea resource, utaweka mkakati, utaweka tunasema goals za kuachieve. Ndio maana ya mpango. Maanake ni kwamba sasa hapa mipango yetu au mpango wetu wa ukatili wa kijinsia umebezi kwa wanawake na hauna wa wanaume.
Jamaa hapa picha zinamkubali
Na
Kwa hiyo utaweka mipango, utaweka mikakati, utaweka malengo, utaweka goals za kuachieve kwa upande wa wanawake.
kuna picha zingine tu jua lilikuwa linanisaidia eti.
Hawa wanaume ni vipi?
hizi picha za ndani hizi
Eh.
Na lawama imekuwa kubwa mitaani.
Babu, hebu nifanyie namna tu.
Jamani, sisi ni wabunge, tunakwenda tunafanya mikutano, tunaomba tusikilizwe.
yaani hazikubali, yaani nimejaribu nimeshindwa.
Hata mwanga tu.
Lawama imekuwa kubwa kwa sababu hawa wanaume wanasema kabisa, hata wakienda dawati la jinsia wanaoangaliwa na kushughulikiwa ni wanawake zaidi, wao hawasikilizwi. Ndio malalamiko. Sasa tukubaliane hivi, hiyo familia unayotaka mama tu atetewe, na mama ni malaika, yeye hawezi kufanya kosa akamtendea kosa mwenzie. Huyu anakwenda wapi kujieleza? Siku zote riot imekuwa ni kugombania nafasi, lakini usawa wa kijinsia, hakuna mwanamke anayetaka kuwa mwanaume na hakuna mwanaume anayetaka kuwa mwanamke. Mwalimu Nyerere alivyoongelea usawa wa kibinadamu, aliongelea utu kama binadamu kwenye mahitaji ya muhimu. Wote tunatakiwa tupewe fursa sawa. Ni kweli serikali imewekeza sana kwa wanawake kwa sababu waliachwa nyuma, lakini trendi ilivyo sasa hivi, serikali mmefanya kazi kubwa mno ya kumuempower mwanamke. Thank you very much. Mwanamke sasa, mwanaume anaachwa nyuma jamani, watoto wa kiume wanaachwa nyuma. Moja ya usawa tunaosema ni kuwawekea miundombinu itakayowasaidia kuchangia maendeleo endelevu ikiwepo na elimu.
Yaani haya magari ya mtoto tu wa GSM. Kila gari iko hapo babu.
Lakini leo tunajenga shule zote tunazojenga, mabweni yote na shule kubwa tulizozijenga nchi nzima, mikoa 26 ni za watoto wa kike za bweni, wa kiume hakuna. Tangu shule zilizojengwa zote za wakoloni, ni shule moja tu iko Mtwara ya wanaume ndio imejengwa tena ya bweni. Hatari imekuwa kubwa sana kwa watoto wa kiume kuliko hata wa kike. Wa kike wamefungiwa kwenye hostels, wamefungiwa kwenye mabweni, wa kiume wanalandalanda, ndio wanaingiliwa kinyume cha maumbile, ndio wanalawitiwa sasa hivi. Sasa mimi sielewi, yani mimi I don't understand. Ndio maana siku niliwaomba kama hii, yani kama haiwezekani, kwani hao wanaume nao, kwa sababu population yetu 50% ni wanawake, of course na wanaume wanaweza kuwa wanaangukia huko huko. Kwa nini tusiwe na watu wengine watakaoangalia wanaume au taasisi au wizara nyingine? Kama tunafikiri hatuwezi kuchanganya, au wewe kwa nini usiwabebe wanaume wako kwenye wizara hii, halafu tuwatoe hao watu wengine, makundi mengine yaingie biashara kama ya machinga, ili urelax kutujengea maadili?
Hivi alofanywa hivi na mke wake ni nani?
Hamna namna, kwa sababu hawa wanaona wanaonewa, wanaamua kutelekeza. Ndio maana sasa hivi single mothers tuko wengi, kwa sababu sheria inawalinda, wakienda dawati wanatetewa. Wanaume wanaamua kwanza, after all hao moyo wao ni mdogo, sio sijui ni I don't know, sijui tuseme mdogo au vipi, wanaweza tukakimbia mtoto na asiumie. Sasa ule mzigo mzito wa kina mama wanaachiwa watoto peke yao, inakuwa shida kuwalea. Kina mama muda wote nao wanakosa muda, wanatafuta hela wawalee watoto, asimamie maadili kwenye familia, alipe gharama zote za kulea mtoto. It's impossible. Wakati kuna mtu tu alitakiwa kukaa hapa kwa sababu hajatendewa haki, hajaheshimiwa. Binadamu yote anataka utu wake uheshimiwe, hajasikia.
Na vijana pekee.
Mbona dogo nimwambia badilisha, usiweke ikenda, weka fyandomo.
Ukienda in real sense, ukiacha ile nani halmashauri moja sijui ya Bumbuli huko ndio iliyofanya muujiza wa vijana wengi wa kiume kukopa kwenye mikopo ya vijana.
Sasa kesho nikimtia mibao.
Ukija hizi halmashauri nyingine zote ni kwamba mikopo mingi ilipelekwa kwa wanawake, zaidi ya 4% tulizopanga wa kiume hawapo.
Hajabadilisha.
Haya, hawa wako kwenye biashara ndogo ndogo za machinga huko, wapo kwenye bajaji, wapo kwenye bodaboda.
Ah, juzi sasa Dangote naye kaniambia akasema
Hao ndio tulisema wakopeshwe hii mikopo ambayo mmetenga bilioni 8, mmekopesha milioni 150.
amechambwa. Walirushiana maneno.
Uwezeshaji wa hawa wanaume kiuchumi uko wapi kwenye mipango hii?
Dogo na dogo.
Mheshimiwa Waziri, naomba ukisimama usitujibu kiwepesi kwamba jamani wote wanabebwa umoumo.
Ananiambia udogo vipi?
Kivipi? Kama wote wanabebwa umoumo, kwa nini huyu awe na mpango kamili alafu yule mwingine kwenye mpango hayupo? Jamani, tuwaangalie watoto wa kiume. Ni spishi ambayo ni endangered kama spishi ya tembo. Wanatafutwa kila mahali, wanaathiriwa kila mahali. Kwenye vita ikitokea wanaenda wao, wanaisha. Ndio maana hata population yao ni ndogo kuliko. Tuwalinde. Mheshimiwa Waziri, kusimama, naomba unisaidie huo mpango wa wanaume, uwezeshaji wao ukatili na mpango wao kuwawezesha kiuchumi uko wapi? Wewe ndio waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru sana, sitakuwa na maneno mengi. Ninachokuomba Mheshimiwa Waziri, hilo ndio nimetaka kuambia, na naomba kusimama nisishike shilingi, uniambie. Asante, naomba.
Yale makofi ya wanaume sijayasikia jamani. Asante sana Mheshimiwa Jessica Jonathan.